Chama ambao wameambatana nao. Lakini leo hii tuko na Onesmo Mnkondya na leo hii tuko na mwana wa Pahaya Hasunga, mwana wa kusunga watu. Makofi kwake tafadhali. Studio tafadhali, lete burudani.
Mama Samia, Mama Samia, CCM oye! Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu viongozi wote ambao tumeongozana pamoja, mimi sitakuwa na mambo mengi ya kusema isipokuwa nitasema mambo mawili. La kwanza ni kuwashukuru kwa kura nyingi ambazo mmetupatia kipindi cha kura za maoni. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni kukishukuru Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote, viongozi wangu wote ambao wametoa mapendekezo na hatimaye tukateuliwa kupeperusha bendera za Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana. Sasa ndugu zangu, nikiongea sana unaweza ukachelewa. Nimeshika hapa fomu za kwenda kurudisha na mwisho kurudisha ni saa 10. Sasa nisianze kuongea mengi kabla sijarudisha fomu. Afadhali kwanza tukarudishe fomu ndio tuendelee kuongea. Au vipi? Oye! Oye! Au mnataka niongee? Tukarudishe kwanza nini? Fomu. Alafu tutafanya nini? Tutaongea. Mungu awabariki na washukuru sana, asanteni sana.
Mheshimiwa, tunashukuru sana Mheshimiwa Ngailonga kwa kuokoa muda wetu kwa ajili ya kwenda kurudisha fomu. Lakini ukaribishe Mwalimu Onesmo Mnkondya, na wewe pia washukuru wanachama kwa kujitokeza mahali hapo.
CCM oye! Mama Samia! Weka mkono juu namna hii. Mama Samia! CCM oye! Ndugu viongozi, mkiongozwa na katibu wetu wa mkoa, kamati ya siasa ya mkoa, mwenyekiti wetu wa mkoa, mwenezi wetu na viongozi wote meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Mwalimu Onesmo Madison Mnkondya, mgombea ubunge jimbo la Mbozi. Nina kila sababu ya kuwashukuru sana ninyi hasa ambao mmejitokeza siku ya leo. Mmetufanyia surprise Mbozi wao. Kama alivyosema Mheshimiwa Sunga kwamba tunatakiwa kurudisha fomu pale na tutakuwa na maeneo ya kuzungumza. Hapo ndipo nitakapowasalimia na ndipo nitakapotoa shukrani zangu kwa chama, lakini nitatoa shukrani zangu kwako wewe ambao umejitokeza. Usiache kufuatana msafara huu. Mungu akubariki sana, asante sana.